Na Nana, si utengeneze hata hii mlango yenyu yawa na nyinyi ndo caretaker.
Hmm?
Si usafishe.
Mi hata nimechoka, nimechoka imagine, mi nimechoka.
Eh? Na bwana alienda kutafuta kazi judalawa.
Kutafuta kazi gani?
Mm?
Na amejifungia hapa na sister yangu.
Na ule by the way huyo dem ni sistako.
Si ni sister yangu mdogo alikuja kututembelea.
Eh, na anavaa tumbo kaa, tuko sure bwana wako hata change mind.
Ana kio wada mi sijui. Hata akipenda kuchange mind ni shauri yake.
Okay. Hey, Odiwo leo amechange nyathiwa.
Ana
Hadi Odiwo amechange nguo.
kwani baby unaenda wapi?
Naenda kutafuta job fulani.
Unaenda interview?
Oh, teliloko telok ming'ato.
Naenda interview nyingine ya supermarket.
Serikali watu wanachukua yani Odiwo for the first time amechange long. Odiwo.
Supermarket tena.
Amesema anataka kwenda anaenda kufanya kutafuta interview.
How do I look?
Odiwo umechange longi juu ya huyo sister Yuori Komejo ama
You look good.
Ah, naenda interview. Naenda interview.
Babe uko sure change longi juu ya Shan?
No.
interview si huyu anaendanga, kwani interview ngapi ushawahi fanya tukiwa hapa? Si unaendanga tu na ile longi yako moja?
Hmm?
Nifungie.
Hey, wewe unanyang'anywa bwana na uoni. Unanyang'anywa bwana na sister yako. Mimi nishaona msichana mwenye amenyang'anya sister.
Wewe wacha mdomo, nani ananyang'anywa bwana?
Amenyang'anya sister yake bwana Nyasa chiel na macho yangu hivi.
Hebu nifungie.
Walai.
Wasichana sisters madogo wakwangi watu.
Huh?
Sina kwambia.
Unasema ukweli. Shan!
Odiwo hajawa. Ushawahi ona Odiwo wakivaa body shaper?
Shan!
Odiwo alivaa body shaper lini?
Hebu kuja.
How do I look?
Ni nini haki na bado sisi tumeipea kazi mingi kwa nyumba.
Odiwo, hebu kuja hapa kwanza, usiende.
Shan!
Rudi kwanza. Rudi kwanza.
Nini mbaya si?
Hey!
Mbona umevaa hivyo? Hebu kuja usimame hapa.
Maiye. Huyu sister yako anakunyang'anya bwana.
Ati mbona umevaa hivyo mbele ya bwanangu?
Kwani sisi mimi uvanga aje? Si ni hivi ndio mimi uvaa.
Nataka urudi home.
Huyu arudi.
Mimi narudi kufanya ni huyu jirani
Huyu arudi.
Nataka urudi home.
yako kuanga na mdomo.
Wewe sema nataka urudi home.
Sasa narudi kufanya nini na ndio wewe ndio ulinipigia mama nikuje huku.
Yes. Nana, huyu dem anaenda kukunyang'anya bwana.
Ne.
Mimi nakwambia nishawahi ona sister mwenye amenyang'anya sister yake.
Huyu jirani yako kuanga na mdomo ule.
Huyu ushawahi ona Odiwo amevaa body shaper tangu muoane na yeye? Kama nadanganya ama kama mimi ndio niko na mdomo mingi. Ushawahi ona Odiwo na body shaper? Huyu msichana anaenda kukunyang'anya bwana.
Sijawahi muona nayo. Hmm? Shani unarudi home.
Bwana gani namnyang'anya?
Idok dala Shan.
Huyu arudi nyumbani.
Kadogi, si ni wewe ulipigia mama nikuje hapa.
Unarudi home. Nimesema unarudi home, sikutaki.
Sasa mimi nishaambia watu kwa home na nimekuja kwa town kwa sister yangu.
Rudi home pia wewe uende utafute nyumba yako. Wachana
Enda utafute nyumba
Wewe
na bwana ya
ya unarudi home.
naye acha kuniongelesha. Unakuanga jirani yako na mdomo sana.
Unarudi home.
Wachana na bwana ya sister yako. Mnajifanya vibaya nyinyi masisters wadogo.
Hmm? Kwani mbona unafanya hivi mbele ya bwana yangu?
Mnanyang'anya watu wa bwana.
Sasa sisi tunajuanga wewe si ni wewe unanibaianga hizi nguo.
Tangu niolewe bwanangu hajaivaa hivyo jeans.
Hajawahi. Si mimi nimeishi.
Hajawahi.
Sasa ni mimi ndio nimempea manguo avae, si ni yeye amejivalishia nguo zake.
Tangu niolewe Lencer, ushaona bwanangu amevaa jeans?
Si ana create rapport, ana create rapport, ana seduce huyo na hiyo long.
Eh? Alafu sasa ama hata mmeelewana ati muende wote pamoja kwa interview.
Mimi hakuna pali naenda.
Eh?
Nilikuwa natoka tu kutembea town.
Huyu anaenda kunyang'anya. Huyu si sister, huyu si sister, huyu arudi.
Ne, go pack your things please. I don't want dog dala.
Huyu anaenda kukunyang'anya bwana.
Hakuna pali naenda.
Ende upack vitu zako uende home.
Sasa wewe si ndio ulinitumia fare nikuje huku Nairobi.
Nitakupatia, nilikutumia kukuja, nitakupatia ya kurudi.
Huyu atakunyang'anya bwana roho safi, roho safi.
Sasa hata naenda kuambia marafiki zangu nini nyumbani. Mimi hakuna nyumbani naenda.
Chukua vitu zako uende kwenyu ushago.
Wewe unaona hiyo mdomo yako wewe mama.
Mdomo yangu gani? Mimi nawajua, mimi nishaishi kwa ndoa miaka na mikaka.
Hakuna pali naenda.
Utaenda, nyumba ni yako ama ni yangu?
Hata kama ni yako siendi. Sasa unanitoa juu ya nini?
Utaenda.
Mimi sijakatia bwana yako.
Magita ngogi ya wase.
Kwani mimi ndo nimembaia
Unakatia bwana ya wenyewe. Ona venye amevaa tumbo cut na wamejifunga ndani ya nyumba. Hii nyumba kidogo, hii nyumba ndogo mtu anavaa tumbo cut.
Mlikuwa mnafanya nini eh? Alafu wanajifungia ndani.
Na ako na bwana ya sister yake kwa nyumba na umevaa tumbo cut, hata kichwa yako haifuri.
Eh?
Oh, sasa mmesema nitoke saa hii.
Toka uende dhio.
Pareni huyu, wacha huyu msichana aende.
Acha nitoke na msisahau ametoka hata mbele yangu.
Utabaki huyu ana, by the way, unaona venye anaenda? Pengine wanaenda wanajua kwenye wanaenda.
Lakini mi nyumba yangu naye harudi. Nataka tu kupigia mamangu saa hizi.
Hey, mi nishawahi ona Nyakisi, kuna demu mwingine alikuwa neighbor yetu.
Hmm? Hmm?
Alinyang'anya sister yake bwana mpaka sister yake akatoka kwa hiyo ndoa na sister yake alishazaa two kids.
Iwacha dear.
Nyasachiel, mimi siwezi nikakudanganya. Najua wasichana kama kwanza huyu, kama huyu sister yako mwenye anavaa tumbo cut na ameacha class 2. Hey. Amehangaika, amehangaika village akapatana na Odiwo mwenye pia akili yake haifanyi vizuri.
Na sasa mbona unanitukania bwana sasa? Hmm?
Mi nakwambia tu ukweli, si eti namkatusi. Mi nakwambia unajua Odiwo hata wewe si ulimchangilenje hapa, wewe au kuwa ukuwe bibi yake. Odiwo alikuwa na msichana petite hapa akakuona na hiyo skin yako. Kugu Sahii ameona huyo sister yake amevaa tumbo cut. Ame change mind.
Na sasa sister yangu unaweza mlinganisha na mimi?
Asha change mind.
Eh?
Mimi nakusoma lebo.
Ama ni juu nilianza kuvaa dera.
Soma yeah, inaweza kuwa hata.
So niache kuvaa dera.
Vaa tumbo cut, hizo vitu zenye anapenda, tumbo cut, tumbo cut. Mimi unajua navaa dera juu wanangu anapenda dera. Kiniona nimevaa nguo ingine ni nduru.
Nimejichuna masikio. Kuanzia leo sivai dera.
Vaa tumbo cut.
Hmm? Juu nakaa tu mumama.
Vaa tumbo cut. Body shaper ndio nini ndio ina trend sasa.
Hmm?
Vaa body shaper ndio iko kwa class. Ndio akijaribu kuangalia hivi juu wewe shape yako hata ni nini kushinda huyo sister yako. Huwezi linganisha na huyo sister yako mwenye ako na tumbo cut, tumbo inakaa kama nini hapo. Vaa vijivae tu venye alikupata. Don't change.
Niache kukopi watu.
Wacha kusema oh sijui huyu anavaa dera ah ah. Hivyo tu.